What's up guys? Welcome back to another episode kama kawaida. So na before tuanze, msee, ushaishuka mat kwa jam alafu jam ikafunguka. Bro, that pain. A lot of pain, bro. That's a lot of pain. Bro, unashukaga hivi unaona aya, aya, gari zimeanza kusonga. Na unajua huwezi rudi kwa hiyo mat. Huwezi, fare yako ishaisha. Sasa ukirudi labda uongeze mbao, uingize hadi tao. Sasa hiyo mko hapo hivyo Jogoo Road. Kwa jam, yeah. Pale kwa traffic, pale kwa roundabout. Bro, jam hapo hivyo kwanza ka saa 2, saa 3, hii utatii. Alafu sasa unasema acha nishuke nitembee niingie tao. Ukishuka hivi kanafunguka. Alafu mmerealize ukirudi kwa portal hata uendage kuweka password bro, hakuna password nakumbukanga, ni forget password, direct forget password. Ukiingia kwa Gmail forget password, forget, hata hakuna mambo mingi, unaenda tu straight kwa forget password. Alafu mwache kupea mama wa M-Pesa pressure. Bro, unakujaje kwa M-Pesa ukiwa umevaa jako bigi, umepocket, umevaa kanaitwaje? Umevaa Marvin, umeshukisha. Alafu unakuja kwa M-Pesa ukiwa umepocket, so anytime unaweza chomoa. M-Pesa lady ako panic, ajui huyu ni thegi. Huyu ni msee amekuja kutoa do. Haezi kutrust mpaka utoke hapo atakao una withdraw pesa. Mpaka malizana na wewe ndio apate peace. Oh, acheni niende popcorns ndio tuendelee. Hii haiwezi endelea bila popcorns. Hope sija take long. So let's continue. Alafu madem, dem unakubali kupromisiwa the whole world. Na jamaa hata hajui tao. Unaambia msee tupatane 20th century. Ako like, ah, bro, hapo ni wapi? Nitumie location. Unajua siku hizi ukitaka kucheza chini unaambia msee nitumie location. Before anze story mingi anze kukueleza, unaambia zi wewe nitumie location, nifuate location. Ujifanyangi ati hujui, zi unamwambiaga nitumie location nikuje. Mshaenda out na wasee, alafu wewe ndio kingpin, wewe ndio msee wa kulipa bills, eh? I'll pay the bill. Wewe ni msee wa I'll pay the bill. How much is the bill? Wewe ni msee. So uko hapo hivyo mamorio wako hapo wamekula chakula yao, unajua umeenda kuambia chafueni meza, chafueni meza. So wasee wanaangalia, wana struggle na menu. Ako like, hey, shawarma, shawarma ni nini? Ai, anakaa hivi anaona chicken curry, ako like chicken curry ni nini? Okay, anajua chicken ni kuku. So hii curry iko mbele ni nini? Anaangalia anaona pande ya chai imeanza na cappuccino. Ako like, ah. Bro, tushai struggle na menu. Kuna time tulienda tukiwa Mombasa hapo hivyo, unaona 10th Street Club. Wale wa Mombasa najua mnajua 10th Street, hiyo club. Opposite kuna hiyo ka eatery hapo hivyo. So they cook this take away fast foods, mashawarma, ma chicken, chicken yenye unataka, fry. So they have a variety of fast foods, to fries pale. So mwenye analipa bila akatuambia, you guys take whatever you are taking. Bros, tuli struggle na hiyo menu. Tumeshikana watu watatu, tuna analyze hiyo menu. Unaona venye watu huitana wana analyze bet. Sasa tuna analyze menu ya chakula. Bro, unaangalia hivyo kwa like, ah, ma crickets tu. Where are the crickets? Kujeni hapa crickets. Aya, tunaangalia menu yao wengine tukidhani ni different. Hebu tuambie uliona nini? Ah, hiyo haitoshi. Hebu tuambie tena uliona nini? Kila mtu alikuwa tu. So mmoja hapo akona, kuna juice, kuna blend juice, akaitisha blend juice. Juice na sijui nini. Sijui aliitisha juo na nini. Kuna kitu kingine aliitisha nayo. So mi juu najua shawarma ni nini, mi nikamwambia niletee shawarma, niletee biryani chicken. Kulikuwa na biryani chicken, so at least hiyo tulielewa elewa, but mi niliona hiyo nikasema let me jump to this, ndio usikie mwingine akisema niletee kaa ya huyu. Bro, watu walikuwa wanasema niletee kaa huyu akiwa ashaletewa tu cappuccino tu, hata ajui anakunywa cappuccino aje. So as I was saying, unaenda unalipia, unaambia watu order whatever you are ordering, take whatever you are taking.
Unajua after hapo sasa mnaingia klabu mserereke, alafu sasa muende makejani. Kila mtu ako na demu wake. So mko hapo hivyo mmepiga sherehe, mmepiga sherehe. Sasa ile time na arrange na dems, unajua hii ni kitu naenda kuchapa. Hii nachapa the whole night. The whole night niko hii kitu nairarua. So hivyo ndio unafikiria kwa akili. Kumbe dem anajua kenye anafanya. Anajua we utajua hujui, utakipata pata. Baadaye dem anakuambia, "Ah, by the way, I didn't tell you. Nilikuwa naanza kuonyesha leo saa 6." Sasa anakuambia leo saa 6 ni saa 7 ama saa 8. So anataka kwenda lua change pa avae pad. Bro. Unasikiaga kuambia msee hii bash imeisha. Hii mjue venye mtalipa hizo bill, mjue venye mtaenda home. Hii haiwezi, haitaweza, haiwezi. Sasa lipia bill na sichapi, hakuna nalala hivyo. Nalipiaje bill na hakuna mtu nachapa? Hiyo haiwezi. So before upeleke watu out, ongea nao, chambua kitu yako uangalie kaa kuna two errors hapa na pale, kuna two impossibilities. Kaa kitu uendi kuchapa, kaa uko sure unaenda kuchapa, na before uende ichapie hapo kwanza, at least uko ume approve. Unajua hii haita ni let down, hii, hata ni let down huko, tulisha, it's a wrap. The deal was done. Mission was accomplished. Alafu kuna hii pen fulani, dem ni mrembo but all she's posting ni memes. Hi, memes achani wanaume, wanaume watapost memes. Madem jipostini. Tupostie matako, tuwekee matako hapo. Make your status lively. Sasa memes, unajua sisi si hakuna kitu tunaweza post. Hatuna chest. Unajua tungekuwa tumeunga at least tungekuwa tuna post chest to abs pale. But hatuna hiyo. So all we can do ni memes. But madem, unawezaje kuwa umeiva na una post memes? Kama umeiva jipost. Alafu hao watu mnapenda kuongelesha madem kwa mat. Hebu narudi. Kuna watu wako na tabia ya kuongelesha madem kwa mat. Bro, ushaona dem ako na iPhone. Unamuongelesha unamwambia nini? What can you be possibly telling her? Bro, dem ako na iPhone achana na yeye. We angalia simu yako na uangalie simu yake na ujiulize maswali. Alafu mmepatana kwa mat. Yeye ametumiwa fare. Wewe umejitafutia fare. Unamuongelesha, unamwambia unataka kumwambia nini? Jonte. Brayo, unataka kuambia huyo dem nini? Au madem ni wale wanaitagwa oh Yvonne, Michelle. Ah, hawezi pata Ruth kwa hiyo. Ah, hawezi. Ruth. Shazi. Majina kaa hizo. Bobo. Hao ni wadau unapata na iPhone. Si majina zote. Kuna majina hizi zipata na iPhone. Kama Catherine. Catherine iPhone atoe wapi? Mimo wako na iPhones. Mimo wako na iPhone. Majina kaa gani? Cynthia. Ai. Hiyo sijui. Sijaiona Cynthia na iPhone. Lucky, wako Lucky tu. Mademu wengine wanaitwa Lucky wako na iPhone. So si majina zote za madem ziko na iPhone. Zi. Na jina inaendana na urembo. Huwezi kuwa unaitwa Yvonne umebonda. Zi. Huyo the best anaweza kuwa nayo ni Infinix. So mwache, ukiingia kwa macho una dem amekaa kando yako amevaa short miniskirt. Yaani thighs ziko a bit nje. Hiyo hata usichoke. Na hata kaa hujui stage yenye unashukia usimuulize. Don't bother that chick. Usijaribu kumsumbua. Ita donda, muulize donda, oi, Galeria sijui Galeria ni wapi, nishukishe hapo.
Bro, unageukianga demu wako na iPhone unamuuliza swali before akujibu amekusize. Amekuangalia juu chini, juu chini. Ndio afikire kama atakujibu. Kwa hivyo kaa umeuma nje, pole kwako. Alafu bro, kuna hizi mahoteli ziko na mawaiters mali safi kama Highlands. Have you guys been to Highlands? Ziko, najua kuna branches but kuna hii fulani iko, there's an Highland hapo hivi karibu na wapi? Apple Green. You see Apple Green? Ni Apple Green kweli? I'm not really sure but along Tom Mboya Street kuna Highland. We bro, waiters. Haya. Enye kuna kwaga na auditions ya waiters. Before uajiriwe unafaa ku first ni nini kwa mali safi. Huwezi kuwa waiter na unakaa venye unataka. Zi. As a waiter, first requirement kuwa light skin, no forehead, no tummy, no big tummy, na si mrefu. Waiter mrefu bro, una imagine umekaa kwa kiti, waiter anakuja unaanza kumwangalia hivi. Niletee steak medium rare. Hata mtu anakuja unamwa. Kwanza ukiangalia tu hivi umeona matako. Before uanze kuangalia uso wake umuulize kenye unataka, usha make order through kuangalia rasa.